Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo nasi, ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena, Mheshimiwa Naibu Spika, Makamu Mwenyekiti wa UWT, tambua kwa mahsusi uwepo wa mama yetu Mama Shadia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi na waheshimiwa wakuu wa mikoa mingine mliopo kama mpo, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Mahmud nadhani Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar, ndio Naibu Mufti, wahadhiri na mashehe wetu wote mliopo. Nimeona sura za waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wapo nasi, ingawa leo si rahisi kuwajua, lakini sura nimeziona, nimezijua. Waheshimiwa wenza wa viongozi wakuu mliopo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake ya Kiislamu, wajumbe wa Baraza la Ulama, waheshimiwa waalikwa, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu washiriki, kwanza naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu kwa neema ya afya na uhai vilivyotuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili adhimu. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kuishukuru ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kunialika kwa mara ya pili kwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Asanteni sana na ni heshima kubwa sana kwangu. Ninawashukuru waliodhamini kongamano hili kama walivyotajwa hapa, pia waliosoma Qur'an tukufu na wale waliosoma mashairi. Bwana mashairi, mimi nilijua leo kuna ghana hapa utaghani na nini, lakini umekuja kwa staili yako. Tunakushukuru sana. Hakika mmelipa heshima kubwa kongamano hili na mlituandaa vyema kusikiliza mada zilizotolewa. Kwa mnasaba wa siku ya leo, takuwa sijatenda haki kama sitawashukuru, kuwashukuru sana wahadhiri wetu waliotoa mada mbalimbali kwa ufasaha na weledi mkubwa. Hongereni sana. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalipe kheri na wajalie umri mrefu wenye afya na furaha inshallah, ili tuendelee kunufaika na elimu na maarifa mlionayo. Napongeza pia mpangilio wa mada zilizotolewa au zilizowasilishwa kwa umakini, umahiri na weledi mkubwa sana. Mada hizo zimegusa maadili mema, umuhimu wa kulipa kodi, athari za fitna na uchochezi, pamoja na utii kwa viongozi wetu. Ni mada mwafaka sana kwa jamii yetu. Hapa nataka niseme mambo mawili. Kama alivyosema Katibu wa Mufti mwaka jana, ni mimi niliyoomba muda zaidi kwa wahadhiri wapate muda watupe maneno ya watoto siku hizi material nyingi zaidi. Lakini kwa bahati mbaya ofisi yangu imepanga shughuli ifanyike asubuhi hii leo Ijumaa. Kwa hiyo niwaombe radhi sana kwa ufinyu wa muda. Lakini inshallah mwakani tutachagua siku nzuri. Lakini la pili, kwa mada zilizowasilishwa hapa na umahiri wa hadhiri walioko hapa, ulimi wangu ni mzito sana kuendelea kusema yenye mnasaba na shughuli hii. Na hisi wahadhiri wamemaliza kila kitu. Lakini kwa sababu nimeitwa niseme, naomba mniruhusu niseme yafuatayo. Kwamba tukitizama migogoro inayoendelea maeneo mbalimbali duniani, kwa kiasi kikubwa inahusiana na yaliyowasilishwa kwenye mada hizi. Kwa hiyo mada zilizotolewa Zina mafunzo sio tu kiimani, lakini hata kwenye mienendo yetu kwenye jamii na kwenye siasa pia. Pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tuna wajibu wa kuchukua hatua za kupambana na mambo haya yaliyosemwa hapa kwenye mada zilizowasilishwa. Tunaambiwa ukijitahidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuna mhadhiri alinukuu aya moja katika surati An'am, lakini mimi nataka niende kwenye aya ya 82 inayosema, kwa wale walioamini kisha wasivishe imani yao dhuluma, basi watu hao watapata amani na watu hao ndio walioongoka. Wale walioamini na halafu wasivishe imani yao dhuluma. Ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka wanadamu tuishi kwa amani na utulivu, na ndipo tutakapoongokewa na mfumo wetu wa maisha. Hivyo basi nirudie wito wangu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kuitunza na kuithamini tunu hii ya amani ili tuweze kufanya ibada zetu kwa utulivu na pia tuzidi kupiga hatua kubwa za maendeleo katika nchi yetu. Kwa nasema hivi kwa sababu pasipo amani hatutafanya kitu. Angalieni tu mifumo ya jirani zetu hapa. Wiki nzima hii wanapambana kutuliza amani ndani ya nchi na hakuna kinachoendelea pale. Kwa hiyo sisi tusifike huko. Niipongeze ofisi ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya katika kutangaza na kueneza nidhamu na maadili mema ya dini ya Kiislamu. Nimeambiwa hapa wametoka mawilayani huko, wametoka maeneo maeneo Unguja na Pemba. Hiyo ni kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini napongeza zaidi na nimeona kupitia vyombo vya habari jinsi ofisi hii inavyofuatilia matibabu ya tiba za asili na wanaosomea watu dua na kuwanasihi ofisi na wanasihi kufuata maadili na nidhamu kama ilivyoelekezwa kwenye dini, maadili na nidhamu ya kazi zao. Hili ni jambo jema sana, maana wakati mwingine tunapata tabu na baadhi ya matibabu ya asili na wapiga ramli au ramli chonganishi. Hivyo elimu mnayoitoa ni muhimu sana kwa utangamano wa jamii. Nisisitize kwamba hatuna shida na tiba asili. Ni tiba asili, ni tiba nzuri na imetusaidia na inawasaidia watu wengi. Sisi tuna shida na wanaojifanya kutoa tiba asili lakini wakijihusisha na kupiga ramli zinazochonganisha na kuleta fitna na mitafaruku kwenye jamii. Na hilo ndio eneo moja la fitna ambao wahadhiri wamelizungumza hapa, lakini kwa sababu ya muda hawakuweza kufika huko. Mimi naomba niongezee. Kupiga ramli chonganishi ni sehemu ya imani potofu, ni dhulma inayotakiwa kukemewa kwa nguvu. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa Mufti na viongozi wote wa dini nchini kuendelea kutoa elimu ya kujenga imani za watu wetu ili wasishawishike na wapiga ramli. Kwa upande wetu serikali, tutaendelea kuchukua hatua jinsi taarifa za wanaotenda mambo hayo zitakavyokuwa zinatolewa. Maana mambo haya yanafika watu kuuana kwa sababu tu mtu kaambiwa hichi kinachokuuma ni bibi yako mchawi, hichi kinachokuuma ni mjomba wako, si una kijumba wewe kimeelekea kusini si huku nyuma yake kuna nyumba ya mjomba wako? Ndio, basi huyo mjomba wako huyo ndo kafanya haya. Ukitoka hapo panga mkononi, chinja chinja. Kwa hiyo tusifike huko. Viongozi wa dini tuendelee kufundisha watu ili haya nayo yaepukike. Ndugu zangu, nimesikiliza kwa makini mada.